Ahmed, hongera kwanza, umemaliza mchezo salama, kutangaza vizuri kabisa. Bila shaka Watanzania wamefurahi vizuri sana.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Mechi imemalizika, pengine mechi ya kwanza kabisa yenye magoli mengi katika msimu huu wa ligi kuu ya NBC. Mchezo kwa ujumla unadhani ulikuwa wa aina gani kwa ulivyotangaza na ulivyotazama?
Mchezo mzuri kusema kweli, alhamdulillah, mechi nzuri sana. Mtibwa wana timu ya vijana wengi sana na wamepambana na Simba. Itazame Simba ambayo imeanza dakika 45 za kipindi cha kwanza, ndani ya dakika 15 za kwanza Simba tayari imeshafunga mabao mawili. Kwa hiyo utaona pia namna ambavyo reaction ya kocha, nilipenda Habibu Kondo alivyo react wakati wao hawana mpira na wakati Simba wakiwa na mpira. Kwa hiyo kusema kweli wamepambana vya kutosha sana na iliwaduaza na kuwashangaza Simba. Imekuwaje Mateo Anton Simon akaenda akafunga mabao mawili ambayo kusema kweli yamewarejesha mchezoni Mtibwa, lakini kabla ya kwenda kumalizika dakika 45 za kipindi cha kwanza ukaishuhudia Simba tena ikirejea kwenye makali yake kwa kufunga bao la tatu ambalo kusema kweli bado lilikuwa kama leta mushkili hivi na wasiwasi, kama Simba walikuwa bado hawajakuwa na matumaini ama kuamini kwamba mchezo washaukamata na wameshamaliza game, mpaka Chama anakuja kufunga bao lake la kwanza kwenye mechi, lakini bao la nne kwa Simba ndo ukaiona kwamba mechi sasa imekuwa imepoa. Kwa hiyo mechi nzuri ambayo tumeshuhudia, Mtibwa ambayo wengi sana hawakuiona. Simba ilipata maandalizi mazuri sana kule nchini Uturuki. Mtibwa alikuwa amejificha muda mwingi sana na kampeni yao ya kutokuwa na wachezaji wa kigeni leo pengine imewashangaza watu wengi sana. Kwa hiyo kwa ufupi sana, binafsi nimefurahishwa na kile ambacho kimejitokeza. Kwanza nimeipenda Mtibwa ilivyoanza na ilivyofunga yale mabao. Unajua kwa timu ambayo unaweza ukasema ni timu za katikati kufungwa mbili na Simba ile chap chap, alafu kutulia na kuja kujitafuta ukajipata, ukawa unacheza na Simba kwa namna ambavyo Simba imecheza hivyo. Kwa hiyo Mtibwa amejitahidi, wamefanya vile ambavyo walielekezwa na mwalimu, licha ya kwamba baadaye ticha akaja akasema kwamba hakufurahishwa na namna ambavyo timu ilikuwa ikicheza ilipokuwa haina mpira.
Bwana, mechi ya pili leo Simba hawana Inonga, na moja kati ya goli ambalo limefungwa na kwa upande wa Simba limesababishwa na uzembe wa mtu binafsi ambaye Che Malone, ambaye beki ambaye amesajiliwa katika msimu huu. Pengine unadhani bila Inonga kwa Simba bado kuna shida, kwa maana wengi sasa hivi wameongea kuhusiana na ukuta wa Simba, wanasema ukuta wa Yeriko umekuwaje leo umeyumba?
Kusema kweli siwezi nikamvunjia heshima Che Fondoh Malone, lakini pia na Kenneth Wilson Juma. Kenneth Wilson Juma ni miongoni mwa wachezaji ambao kusema kweli msimu uliopita hakuwa anapata nafasi sana kwa Simba, lakini angalia consistency yake. Ukimwingiza uwanjani unampata Kenneth Wilson yule yule. Pengine kitu ambacho anakikosa kwenye eneo hilo nadhani ni muunganiko tu, kwa maana ya kuto kucheza pamoja kwa muda, na nadhani hata kwenye mazoezi utakuta wanacheza Che Fondoh Malone, Henock Inonga Baka kwenye eneo hilo, upande huu unamwona Shomari, upande hivyo manake sio. Kwa hiyo si sababu ya msingi sana kwa maana ya kusema eti makosa ya mtu mmoja mmoja. Kusema kweli siwezi kuivunja heshima ya mabeki wetu hawa wa Kitanzania. Kwa mfano Kenneth Wilson Juma, namna ambavyo amecheza katika mchezo wa leo. Ukiangalia Kenneth katika msimu uliomalizika si mchezaji ambaye alikuwa anapata sana nafasi, lakini haikutosha kuto kuonyesha ubora wake. Unapompa nafasi unamwona Kenneth Wilson Juma ni yule yule. Huyu ndio beki wetu ambaye tumemzoea kwenye timu ya taifa ya Tanzania na hata beki ambaye anacheza kwenye timu yake ya Simba. Kwa hiyo nadhani kitu ambacho Simba wanakikosa kwa sasa pengine kutengeneza muunganiko tu wa hawa wachezaji. Unamzungumzia Che Fondoh Malone ambaye ni miongoni mwa wachezaji wa kigeni. Hata yeye na Inonga bado kuna vitu ambavyo unaweza kusema Enoki anavyo, Che hana. Kuna namna ambavyo timu inataka muda, ndio maana tukasema kwamba kuna mechi pengine za majaribio ambazo kocha atakuwa anazihitaji, wakati mwingine game time, kupata muda wa kucheza pamoja. Kwa hiyo si kosa la mchezaji mmoja ambaye limepelekea leo Simba amefungwa yale mabao mawili, na pengine hata pengine angekuwepo Henock Inonga pengine wangefungwa yale mabao, kwa sababu ni binadamu na mwenye sifa ya kukamilika ni Mwenyezi Mungu tu peke yake. Ukijiona unafanya jambo hukosei, basi una sifa ya kiungu. Lakini ukiona unafanya jambo unakosea ni ubinadamu. Maanake ili uwe binadamu lazima ukosee. Kwa hiyo wala sio makosa ya mchezaji mmoja mmoja pasei, lakini nadhani ni issue ya muunganiko tu.
Madai ya kwamba Simba amefanya usajili mkubwa sana na wakutisha na kutikisa, lakini ule mpira ambao wengi waliutazamia na kuona kwamba pengine itakuwa timu moja ya kutisha sana, bado hawajaitazama na hawajauona, kwa sababu hata kama inashinda lakini sio katika kiwango kile cha burudani ambayo wengi walitamani kuiona. Tatizo pengine lile lile la kuhitaji muda au kuna kitu kingine cha ziada zaidi ya hapo?
Mi nadhani nikijibu swali lako la msingi nitarejea kusema pale pale, sio Simba tu, nadhani timu nyingi sana ambazo zimefanya usajili wa kwenye dirisha kubwa ambalo limepita. Hata hii Mtibwa, kocha anasema hajaridhishwa na namna ambavyo timu imecheza. Huyo ni kocha ambaye anaamka na wachezaji asubuhi, anakwenda nao mazoezini, anajua mchezaji kalala vipi, ameamka vipi. Ni kocha kabisa anakwambia hajaridhishwa. Angalia namna ambavyo usajili wa Mtibwa umefanyika, hakuna mchezaji hata mmoja wa kigeni ambaye Mtibwa anacheza, lakini angalia jinsi leo walivyocheza. Kwa hiyo mimi binafsi nadhani wachezaji wanahitaji muda zaidi. Nikutolee mfano mdogo sana. Wakati anakuja Luis Jose Miquissone Simba ile mara ya kwanza anajiunga na Simba, hakuwaka kama ambavyo alikuja kuwaka baadaye. Nikutolee mfano mwingine labda kwa Young Africans, wakati anakuja mtu kama Fiston Kalala Mayele, mechi yake ya kwanza, mechi ya, yani zile mechi tano za kwanza, ule msimu wa kwanza wa Mayele, sio Mayele yule ambaye ameondoka Tanzania akifunga mabao 10 plus kwa misimu miwili mfululizo. Kwa hiyo nadhani bado ni mapema sana tukiendelea kuwalaumu sio Simba tu au Yanga au timu nyingine yote au hata Azam. Umeiona Azam ya Tunisia jana imemtia mtu 4
Mpaka sosi ya mechi. Sheria zikaondoa.
Hajasusia mechi yetu.
Sheria zikaiondoa timu.
Kwa nadhani bado ni mapema sana kuzungumza chochote kwenye ligi yetu, lakini ninachopenda kusema tutashuhudia ligi nzuri sana kwa usajili ambao umefanyika. Wachezaji kutoka mataifa mbalimbali, unaizungumzia Cameroon kama au kina Chefondo Malone, unamzungumzia kina au kina Onana na wachezaji wengine, lakini pia ukiangalia baadhi ya vilabu vingine ambavyo vimesajili, Coastal Union, ukiangalia Singida Big Stars ilivyosajili, ukiangalia Mtibwa ilivyosajili. Mimi naona kwa Mtibwa hii ilivyoanza, unakumbuka Mtibwa hii wanakutana na Simba pale Benjamin Mkapa aliloa 5 mtungi, mechi ya pili 3-0 hapa hapa uwanja wa Manungu Turiani mkoani Morogoro. Leo Mtibwa amefungwa magoli 4 dhidi ya magoli 2. Kwa maana yake ukitazama graph ya pale Mtibwa walipotoka na wanapoelekea, maana yake ni vitu viwili tofauti. Kwa maana ya wameanza kusawazisha yale makosa yao hata kama walikuwa wanafungwa. Leo kuna kitu ambacho mwalimu amekipata kwamba timu imefungwa lakini na wao wamefunga mabao mawili. Sio kama unanielewa. Kwa nadhani ni bado swala la muunganiko, mwisho wa siku mambo yatakwenda sawa sawa.
Onana amefunga leo, lakini pia Luamba Ngoma naye katia kambani. Pengine hii inakupa matumaini, inawapa matumaini gani mashabiki na nafasi zao za kudumu katika klabu ya Simba, na hii inaweza kusema ni mara ya pili kwa wachezaji hao kufunga baada ya Simba Day.
Willy Essomba Onana ni miongoni mwa wachezaji wa kigeni waliosajiliwa na Simba. Huyu naye ni Mkameruni kama watu hawajui. Timu aliyotoka ilikuwa ni Rayon Sports ya pale Rwanda. Msimu uliopita huyu Willy ambaye unamzungumza leo ndo alikuwa MVP kule Rwanda. Willy alichangia mabao 26. Manake alifunga mabao 16 kama kumbukumbu zangu ziko sawa, na akatoa assist kwa maana ya pasi za usaidizi wa mabao 10. Leo kwenye mechi ya kwanza ya Simba ya ligi amefunga. Jean Othos Baleke wakati anakuja kwenye dirisha dogo, tarudi kwa Willy, amepata kucheza michezo 9 ya ligi kuu akafunga mabao 8. Tukamwona mshambuliaji mwenye kalba na tajriba ya kiwango cha juu sana. Kwa hiyo kwangu mimi sisemi kwa kuwapa moyo wana Simba au kwa kuwakatisha tamaa, lakini bado ni mapema sana. Mshambuliaji kutoka kuja kufanya vizuri au kutoka kuja kufanya vibaya, huwezi kumjaji kwenye mechi moja. Rudia kwa Laudit Mavugo, misimu miwili mfululizo wakati anatoka kwao alikuwa ni top scorer, lakini alipokuja Simba akakwama. Kwa hiyo huwezi kuainisha ubora wa mchezaji kwenye mechi moja ya ligi au mechi mbili, tutakuwa tunadanganya kusema kweli. Assessment ya mchezaji huwezi kuifanya hivyo, lakini record zake zinambeba.
Mipango ya Mtibwa Sugar itafanikiwa?
Hilo ni swala la management sasa, sio upande wangu.
Unapotazama viwango vya wachezaji wachanga hawa, wanaweza kufika mbali kimashindano.
Yeah, sababu kama wamesajili vizuri kwa wachezaji ambao leo hatujawaona, kwa sababu wachezaji wengi sana ambao unaona Mtibwa sio kwamba ndo anaanza. Yasin Mustafa kacheza Yanga ndo ambaye yuko hapa Mtibwa. Kuna mtu Abdul Hilary kacheza Yanga, kacheza KMC. Yani ni wachezaji wenye uzoefu. Juma Luizio Ndanda kacheza Simba, kaenda Namungo kama kumbukumbu zangu ziko sawa, Geita Gold, unakumbuka eh? Amerudi hapa Mtibwa, maana Mtibwa amerudi tena, alitoka Simba akaja Mtibwa, sio kama unanielewa. Kwa hiyo si wachezaji wachanga, isipokuwa Mtibwa alichokifanya ni kuwapandisha vijana wa under 20 ambao walikuwa hawapati nafasi na wamefanya vizuri kwenye mashindano ya under 20. Utakumbuka Mtibwa ndio mabingwa wa ligi ya under 20 kama unakumbuka, na si mara moja si mara mbili wanafanya hivyo. Kwa hiyo wamechagua na nadhani ni falsafa yao kuwapa nafasi.
Huwezi kuizungumzia Simba leo bila Mtibwa, huwezi kuzungumzia Yanga bila Mtibwa na baadhi ya timu nyingine. Leo unawataja kina Nixon Clement Kibabage katoka hapa Mtibwa, unamtaja sijui Dickson Nixon Job katoka hapa Mtibwa, unamtaja Kibwana Shomari katoka hapa Mtibwa, unamtaja Muzamil Yasin katoka hapa Mtibwa. Sijui umeelewa. Kwa hiyo nadhani bado wapo kwenye falsafa yao. Kwa hiyo ni wao wenyewe, swala la kufanikiwa ama kuto kufanikiwa nadhani leo tuliache kwenye mabano.
Shukrani sana.
Shukrani.